Sasa hiyo mida kutoka saa 1 hadi saa 5 tunaita ni muda wa nini? Wa watu wa kawaida. Kutoka saa 6 mpaka saa 11 ni muda wa watu ambao sio wa kawaida. Ina maana kwa nini ni muda wa watu ambao sio wa kawaida? Kwa mujibu huo, maombi yanayofanyika kuanzia saa 6 mpaka saa 11 huwa ni ya watu waliojitoa dhabihu. Sema dhabihu. Sema dhabihu. Dhabihu, kuna mtu anajiuliza dhabihu ni nini? Kuna tofauti kati ya dhabihu na sadaka. Dhabihu ni kitu unachokitoa kwa kujitesa ili upate kitu fulani, lakini sadaka unatoa tu kutoka kwenye moyo wako, ni ya hiari, si ndio hivyo? Sadaka hata ukiamua umpe Mungu usimpe, ni wewe na Mungu wala hawezi akakulaumu kwa kutokumpa sadaka. Lakini kitu kinachoitwa dhabihu ni kitu ambacho unakitoa kwa ulazima ili kuweza kupata kitu fulani, na unakitoa kwa gharama nzito. Ibrahimu ana Isaka huyo huyo, alafu ndo Mungu anamwambia mlete. Isaka sio sadaka, yule ni dhabihu, kwa sababu alikuwa na huyo huyo, anamtegemea huyo huyo. Mara nyingi Mungu akitaka kumwinua mtu, hata uliyepo hapo unanisikia, Mungu akitaka kukuinua kimaisha, akitaka kukuinua kihuduma, hatakuja kukujaribu kwenye kiwango cha sadaka tena, ataanza dhabihu. Ataanza kukujaribu kwenye viwango vya nini? Vya dhabihu. Viwango vya dhabihu ni nini? Unatoa kile ambacho unacho hicho hicho na una kingine. Unatoa unachokipenda na una kingine. Mungu anaweza kukujaribu jaribu la ajabu sana. Umekaa hivi unasema, Mungu naomba nipate jambo fulani, unashangaa Mungu anakusemesha, toa kile kitu fulani, pelekea mtu fulani. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa namsikiliza, leo hii ni tajiri mkubwa sana. Anasema yeye alipopata gari mara ya kwanza akafurahi, oh, asante Mungu umejibu maombi yangu, akamtukuza Mungu. Akashangaa sauti inamwambia, chukua hili gari pelekea mchungaji fulani Morogoro. Ungekuwa wewe hapa wabongo hapa ungekataa. Ah, wewe mimi nimegharamia kitu ambacho sijai kuendesha afu nimpelekee mtu. Lakini baada ya yule mtumishi kufanya hivyo alipata magari mengi zaidi. Hivyo ndio inavyokuwa. Mungu akikujaribu kwenye kitu unachokipenda, akishaona moyo wako uko wazi ukakitoa, nikwambie vitafata vingi baada ya hapo. Ndio maana Mungu alipomjaribu Isaka kupitia, alipomjaribu nani? Ibrahimu kupitia mwanae Isaka, kwa sababu alikuwa peke yake. Baada ya hapo Ibrahimu hakupata uzao, alipata. Je, angemzuia Isaka alichonacho? Ungeshangaa hata Isaka mwenyewe akafa na malaria huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Akikusemesha kwa habari ya dhabihu usijiulize mara mbili mbili. Akikusemesha kwa habari ya dhabihu usijiulize mara mbili mbili. Watu wanaoweza kuinuliwa ni watu wenye kutoa nini? Dhabihu. Sasa muda huu wa saa 6 mpaka saa 11 ni muda unaoitwa muda wa dhabihu. Ni maombi ya nini? Ya dhabihu. Haya ni maombi ya kujitabisha, ni maombi ya gharama. Mimi sidhani kama kuna mtu hapa hapendi usingizi. Kila mtu anapenda usingizi, kila mtu anapenda kulala. Nadhani ukiwauliza hata madaktari watakusapoti wewe unayependa usingizi. Watasema hapana, hutakiwi kukesha, unajizesha mishipa sijui ya fahamu ikikunjana na nini, unatakiwa upate muda unapumzika angalau masaa 8. Alo, huyo ni daktari anakwambia masaa 8, lakini kwenye mambo ya Mungu hakuna cha masaa 8. Ukitaka upate raha hii dunia lazima ujinyime raha kwanza, na moja kati ya njia ya kujinyima raha ndio njia hiyo. Wakati wengine wamelala usiku, wewe unautumia usiku kwa ajili ya kuamrisha vitu vitokee. Wewe unautumia usiku kwa ajili ya kuzuia mabaya fulani yasitokee. Hivi unajua kuna ndugu zako leo wanakufa kwa sababu hakuna mtu hata mmoja kwenye ukoo wako aliyeamka akasema ngoja nisimame kwa ajili ya kuokoa ndugu zangu. Kuna ndugu zako wanakufa vifo vya ajabu ajabu, wanachukuliwa misukule kwa sababu hajatokea hata mtu mmoja wa kusimama kuamrisha hayo mambo. Sijui nazungumza na mtu hapa. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu, ndio maana Mungu anafika mbali, anamwambia Ayubu, anamwambia je, kwa nini haukuiamuru siku yako ilipofika mapambazuko? Ayubu alipopigwa na shetani vitu vyote alipukutishwa, alianza kulalamika. Msifikirie tu Ayubu alishinda jaribu, lakini alikuwa analalamika, ni mwanadamu. Akaanza kulalamika, anaumia, anafanyeje? Kitu tu Ayubu alifanya, hakumtenda Mungu dhambi, hakumwacha Mungu. Lakini Mungu alikuja kumwambia, je, kwa nini hujaiamuru siku yako yalipofika mapambazuko? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa nini hujaiamuru siku yako yalipofika mapambazuko? Kwa nini Mungu alimwambia Ayubu hivyo? Okay, kumbe siku haiamuliwi na Mungu, Wewe ambaye umeishi maisha ya kawaida unasema eti mapenzi ya Mungu. Ukiamka ni mgonjwa unasema ni mapenzi ya Mungu. Ukiamka sijui ndugu yako amepata ajali unasema ni mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, naomba niwaambie ukweli. Tumezika watu wengi, tumezika watu wengi. Kuna watu wengi wako hospitali na bado watu wanajifariji kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini sio mapenzi ya Mungu. Ni mkono wa mtu fulani, ni mkono wa baba fulani amesimamisha hiyo ajali, ni mkono wa mama fulani ametengeneza huo utasa kwa mtu, alafu unajifariji unasema ni mapenzi ya Mungu. Kuna mtu amekaa, Mungu anamwambia Ayubu, je, haukuiamuru nini siku yako? Ina maana mwenye uwezo wa kuiamuru siku ni Mungu, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye uwezo wa kuiamuru siku ni wewe. Mungu anamwambia Ayubu, unalalamika nini? Ulitakiwa uiamuru siku yako. Siku inaamuliwa saa ngapi? Okay, siku mwisho kuamuliwa inakuwa saa ngapi? Saa 11 asubuhi. Ina maana wewe unayeamkaga saa 1, pole. Huwezi ukaamka saa 1 eti baba walinde wanangu wakiwa shule wapiganie. Hakuna kitu kinafanyika hapo. Wewe tu nenda kapiga mswaki uende na shughuli zako. Siku inaamuliwa mwisho saa 11. Na kuna kanuni fulani iko rohoni hata kwa habari ya wachawi. Wengi wako wanaacha kutenda kazi kwenye saa 11. Hapo ndipo mlango wa rohoni unafungwa. Ukiona mchawi analoga mpaka watu mchana au anapaa mchana, huyu amekuwa kiroho. Sema amekuwa kiroho. Maanake ana viwango vya rohoni, ategemee giza ndio akaroge. Yeye anaweza akakuloga hata kwa kukuona hivi. Niulize mimi, nimetoka Sumbawanga, labda umetoka mikoa hiyo ya kilaini laini. Sumbawanga kuna watu ambao akikuangalia hivi umelogeka, akikuangalia hivi unaenda kulazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mimi sikuwahi kujua hayo mambo, nilipokuja kuokoka ndio nijua kuna uchawi. Kama hujaokoka huwezi kujua kama kuna uchawi. Unahisi ni maisha ya kawaida kwamba ni kawaida tu kuumwa, ni kawaida tu hivi vinavyonitokea. Hata mimi nilikuwa nachukulia ni kawaida. Siku nilipookoka nikasimama, nikuja kujua mambo sio ya kawaida. Unaona watu wanaishi hivi mjini, kuna watu wametupiwa magonjwa, kuna watu wametupiwa ukimwi. Yeye anaona ni kawaida, anaendelea kumeza vidonge, lakini sio kawaida. Magonjwa yanatengenezwa, watu wa Mungu. Shetani ametupia watu magonjwa, shetani ametupia watu uharibifu, watu wanaendelea kuteseka, wanajifariji na dawa. Kuna mahali lazima uweze kusimama sawa sawa, uweze kukataa hiyo hali. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa maonezi ya adui, nakataa maonezi ya shetani. Sema kuanzia leo, kila magonjwa yaliyokuwa yananitesa yanabaki hapa,